Kwa hili tusaidiane wote.
Tutasaidiana wapi? Umemweka wapi? Umempeleka kwa nani? Wewe unajua. Wewe unajua. Dada, wewe unajua yuko wapi?
Kaka, mimi sijui chochote. Sijui chochote aliko mjombako.
Hiyo barua imetoka kwa nani?
Kwa yule pale mzee wa jirani yule, wale wenye nyumba ile nyeupe nyeupe ile.
Kwa hiyo na wewe umekubali?
Sasa ningekubali ningefika hapa kwako.
Lakini nisikilize Merina. Wewe nivumilie tu. Mimi kama ni barua mimi nitaleta tu kwenu. Na sana natambua jinsi ninavyokupenda. Alafu Merina, nimekumbuka kitu. Bwana, nilikutana na anko wako. Ndugu wangu alinikaba. Alinipiga makofi na akaniambia nisilete barua wala sinione kwenu.
Yule anko Mbunga?
Huyo huyo.
Yaani yule mwenzio ana shida yule baba yule. Kaa pale nyumbani kazi yake kula ugali wa bure tu, maisha yake yamemshinda huko, kaja kukomalia mambo ya huko yasomuhusu.
Lakini tunafanyeje sasa ili penzi letu liendelee kudumu?
Wewe kwani unamhofia?
Mimi kwa jinsi alivyoniguida. Kwa sababu nakupenda, siwezi kuhofia chochote. Niko tayari kinitokee chochote ila niwe na wewe mpenzi wangu.
Basi usiogope chochote. Mimi nipo pamoja na wewe. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nipo tayari kufanya jambo lolote lile, lakini sio kukupoteza.
Sawa Merina. Merina, naomba sio siku ya siku yatokee mwisho wa siku uniache au mimi nikuache.
Na wewe ndio ufanye uje ulete barua. Haya mambo yote yanatokea kwa sababu wewe mwenyewe uzembe wako.
Mimi usijali mpenzi wako. Barua mimi naleta tu. Kuna mishemishe nilikuwa nazifanya ili nipate hela nilete barua kwenu. Angalau hata kinitajia mahali nijue jinsi gani naleta kwenu. Sawa mama?
Kwani mahali mimi ngombe nitakutajia nyingi? Sio mwenyewe tu ah.
Basi sawa mama, basi mama yangu.
Wewe utaleta.
Taleta.
Kweli.
Taleta kweli, kesho kutwa tu mimi naleta. Naenda kuongea na ustazi tunaleta barua kwenu. Sawa.
Kesho kutwa wako mdanganya.
Wewe niamini kweli ese.
Vido. Vipi kuhusu jibu langu?
Yaani mimi nikwambie jambo moja tu. Yaani swala la mimi kuwa na wewe haiwezekani kabisa. Siwezi kuwa na wewe kiukweli. Siwezi na haitokuja kutokea ukae ujue hilo swala.
Unajua Vido, usichokijua ni kitu kimoja. Mimi kwenye moyo wangu umejaa wewe. Na endapo kama
Oya, sikiza. Naona unavuka mipaka sasa hivi. Wewe umri wako tofauti na wa kwangu, mi bado kijana mdogo. Niache niendelee na maisha yangu. Siwezi kuwa na wewe, tayari wewe umeshazeeka, ushakuwa mtu mzima, mi bado kijana mdogo, nahitaji nifanye maisha na vijana wenzangu. Nielewe, kila siku unanisumbua sumbua tu. Kwa nini? Nishachoka, tutakuja kugombana kiukweli. Sipendi na usinifuatilie, na nakwambia hii mara ya mwisho. Si unanielewa?
Lakini Vido, umri ni namba tu. Lakini samahani, kwani wewe una miaka mingapi?
Nina miaka 26 na miezi 3. Mwisho wa mwaka natimiza miaka 27.
Sasa Vido, mimi nina miaka 29. Hiyo miaka miwili tu jamani.
Ha? Wewe unaona midogo hiyo? Hiyo midogo hiyo? Oh, ushazeeka bwana. Hebu acha kunipotezea muda bwana. Kuna jengine mama?
Amna Vido. Nakupenda, naomba basi unisikilize.
Hivyo umetumwa? Umetumwa na kuuliza wewe? Eh? Kwa hiyo uko ujana wako wote uzunguke huko ndio uje kumaliza na mimi, si ndio? Unaniona mimi mjinga, si ndio? Eh? Hemu usinipotezee muda, mimi na mishemishe zangu huko town, sijui ushanielewa? Kwa hiyo naomba niendelee na mambo yangu sasa hivi.
Vido, nataka nikubadilishe. Nataka nikubadilishie maisha. Nielewe basi hata mara moja.
Oh. Wewe. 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 Sogea kwanza, sogea hapo. Sogea mimi nipite hapo. Sogea basi mimi nipite.
Na usinifuatilie, ukome siku nyingine usirudi tena.
Vido. Vido.
Mpale jokyala jontime kwangu iko ndola one iko ndongolela one omata.
Hivi dada. Dada. Hivi hiyo hali mpaka leo hii binti yako mpaka sasa hivi hujui yuko wapi? Kweli?
Kaka, kuhusu Merina mimi mwenyewe nimezunguka mpaka nimechoka. Kila kona hayupo. Nimeenda kwa rafiki yake kipenzi na kwa hayupo. Kwa hiyo hata sielewi hapa nilipo kakaangu.
Hivi hili jambo linakuingia akilini kweli dada? Kweli kabisa wewe. Binti yako mpaka leo asilale humu ndani. Dada, dada, dada. Watatuonaje hapa katika eneo hili lote hili? Watatuonaje sisi? Juzi tu hapa imekuja kuletwa barua. Leo hii inakuja kutokea hatua hiyo. Haya, tunaonekanaje sisi eneo hili lote? Na ile familia mimi ninavyojua ina pesa. Familia iko vizuri. Mali zipo pale dadangu. Leo hii mtoto anaenda kuzurura huko, analala huko huko.
Kaka, unavyonilaumu mimi, sasa nifanyeje? Kwa sababu mimi mwenyewe nimehangaika. Merina nahangaika, nampigia makelele kila siku, lakini anielewi. Mimi nifanyeje? Tusaidiane basi kakaangu.
Hivi dada, mimi nakulaumu. Mimi nakulaumu dadangu.
Hapana.
Mimi sikulaumu. Lakini natazama faida ya kwake. Faida ya kwake dadangu.
Mtoto mwenyewe haelewi kaka. Nifanyeje mimi? Haelewi, hata ukimkalisha ukiongea naye haelewi.
Hapana.
Yanaingilia huku yanatokea huku.
Haya ni malezi yako wewe. Ni malezi yako dada, umemlea yule mtoto kama yai. Yaani umemlea yule mtoto kama yai. Likiguswa, nakumbuka niliwahi kumpiga kofi moja tu. Dada yangu ulitoka ukafunga kibwebwe hivi. Ai, haya ndo anakukuta sasa.
Lakini kaka, sijaliona kosa langu. Kwa hili tusaidiane wote.
Tutasaidiana wapi? Umemweka wapi? Umempeleka kwa nani? Wewe unajua. Wewe unajua. Dada wewe unajua yuko wapi?
Kaka, mi sijui chochote. Sijui chochote aliko mjombako. Tusaidiane basi. Usinilaumu mimi. Mimi mwenyewe nimeshindwa.
Kama wewe umeshindwa, basi mimi nitamsakanya na nitamtafuta kokote kule na nitamrudisha hapa. Lakini kilichomkuta chochote usiniulize.
Sasa kaka, punguza hasira. Yule ni mwanao. Sasa unavyoenda kwa hasira hivyo manake nini?
Kwa hiyo na upumbavu ndio unaendelea kutufanyia hivi.
Kila kukicha Merina, Merina, omwana onjo kale nanile pakilo, kale nanile pamusi, ngasimanya ngotoliko kutogala kote nwa mesi kanunu ndiye findo fikelele, lokajako Merina, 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 Merina. Kiaje nangenda agenke busu. Mbanye lemo okote ndebolewe pamo nde ni mwene. Lokajamo siko. Bantu alile bikolando kwega omwana kombola asikopeleka kototogana kwe kanunu gwetwe bikokwega otogale abanyamba bakoganile somojo kwangajeka nako asikopeleka Merina, Merina, Merina ontoko kwema mbolo koto sikwema ngate jokaloro ngatele mwe ngatele mwe Merina lembeleka le ngatele oni tugwangu ku.
Hivi kwa nini unapenda kunileta isehemu?
Nakuleta hapa kwa sababu nakumbuka mengi kipindi nakutongoza mara ya kwanza. Ukikatakata majani afu kuchangaa samaki.
We mkorofi wewe.
Mimi mkorofi vipi?
Ah.
Kwani uongo?
Bana mimi sitaki.
Sasa mimi nazungumzia kweli.
Ndio zungumzie sasa hivi hapa.
Afu nikwambie Merina. Yaani siku nikikukosa wewe, sijui hata nikabakia wapi.
Wewe mwenyewe kila siku unaogopa.
Una hatari. Yaani kuna sauti fulani uliitoa. Ese. Yaani mpaka na shida lakini ikasema shida hamna.
Wewe ushaanza kunipanga pa?
Oh, Chuda, Chuda, niachie bwana, mimi siendi. Hatari.
Ona mdudu wewe. Wewe uangaliaji wako tunaonekana kabisa unaogopa.
Hata siogopi.
Wewe babu mjinga wewe. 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 Wewe.